Kwa rehema zake, baraka zake, kibali chake kilichotuwezesha kutupa afya na uhai tukakutana hapa siku ya leo. Nawashukuru sana Sheikh Alhad kwa kunishirikisha katika hadhara hii tukufu. Nimepata heshima kubwa, heshima ambayo kwa kweli sistahili. Na katika hadhara hii wapo viongozi wangu wa dini, wapo baba zangu. Kwa hiyo kwa hakika sistahili kabisa kusema neno, lakini kwa sababu nimepewa kibali basi nitasema. Sasa nianze kwa salamu za rais wetu mpendwa, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Anawatumia salamu nyingi nyingi sana za upendo na heri zote katika hadhara hii. Ameniambia nizifikishe salamu hizo za upendo kwenu. Sasa katika hadhara kama hii na baada ya maneno mazuri ya kaka yangu Sheikh Alhad, nisingependa kuharibu. Na kwa kweli nikisema nitoe mawaidha, sina uzito wa kutoa mawaidha katika hadhara hii. Sisi mikutano yetu ni ile ya CCM oye. Kule hata wakijaa uwanja mzima unayo nguvu. Hadhara hii ndo yale yale wanasiasa wanasema sina hotuba lakini nina maneno machache. Sasa la kwanza ni kwa kweli kukumbushana siku ya leo, siku tukufu kabisa, ambapo kwa kweli mgeni wetu rasmi hapa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kukumbushana baadhi ya mambo kama kiongozi wa serikali ambayo naamini ni muhimu tukakumbushana. La kwanza ni wajibu wetu wa kuendelea kuhubiri amani, utulivu, umoja katika nchi yetu. Hilo ndio la msingi. Amani, utulivu, umoja, mshikamano, upendo ndio msingi wa yote. Hata hadhara hii imewezekana kwa sababu nchi yetu ina amani. Hadhara hii imewezekana na haina watu wameizunguka na magwanda na mabunduki kwa sababu nchi yetu ina utulivu. Tunaweza kwenda msikitini siku ya Ijumaa, makanisani siku za Jumapili, kuwahi swala zetu za alfajir saa 11 bila kubughudhiwa, bila wasiwasi. Tunaweza kupata usingizi bila hofu ya milio ya mabomu kwa sababu nchi yetu ina utulivu. Sasa utulivu hauji kwa ajali. Utulivu na amani ni neema na baraka ya Mwenyezi Mungu ambayo wakati wote inabidi tuendelee kuilea, kuiombea, kuitolea shukurani, kuihubiri na kuiendeleza. Sasa sisi kama Waislamu, dini yetu ni amani, na sisi kama viongozi wa dini tunasikilizwa na watu wengi, maneno yetu yana nguvu, maneno yetu yana ushawishi, na naamini kabisa kwamba tukiendelea kuhubiri amani, umoja, utulivu na mshikamano, basi nchi hii itakuwa katika amani, utulivu na mshikamano, kwa sababu ndio msingi wa yote ikiwemo maendeleo yetu. Nchi yetu sisi ina sifa kubwa sana hapa duniani. Ukizunguka huko duniani, ukiitaja Tanzania, wanasema naam, ile ni nchi ya watu wanaopendana, wanaoshirikiana, nchi tulivu, nchi na usalama, na mambo yote yanawezekana kutokana na sifa hiyo. Sasa wito wangu na naamini ni wajibu wetu ni kwamba tunu hizo tuendelee kuzilinda, tuendelee kuzitetea, tuendelee kuzihubiri, tuendelee kuzisemea. Ina nafasi yake katika kuendeleza amani na utulivu katika nchi yetu, lakini na sisi pia tuna nafasi yetu. Napenda ni wapongeze sana sana viongozi wote wa dini, viongozi wa Kiislamu na wa madhehebu mengine.
Kwamba hii sifa ya nchi yetu imefika hapa kutokana na kazi ya serikali, kazi ya chama tawala, lakini pia kazi ya viongozi wa kisiasa, lakini hasa hasa kazi ya viongozi wa dini na taasisi zao zote. Baraza letu Kuu la Waislamu Tanzania limekuwa wakati wote linajulikana kwamba amani, umoja, utulivu, mshikamano, upendo ndani ya nchi yetu ni kipaumbele cha kwanza cha viongozi wetu. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana kwa kazi hiyo nzuri ambayo imefanya nchi yetu iendelee kuwa na amani na umoja mpaka sasa. Sasa huo ni wajibu wa kwanza na msingi. Wa pili kwa kweli ni kujiendeleza, kuwaendeleza watoto wetu kiimani kwa masomo ya dini, lakini na masomo ya dunia. Na mimi nataka niwapongeze BAKWATA na taasisi mbalimbali za dini kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mnaifanya ya kuiunga mkono serikali katika kusambaza huduma muhimu za jamii katika nchi yetu. Serikali ina nafasi yake, ina mashule, ina mahospitali na inatoa huduma mbalimbali, lakini taasisi zetu za kidini.
Ni rasmi, ilitoka tamko kutoka katika kinywa chako mbele ya shughuli hii kubwa.
Soma takbira. Takbira. Nasoma.
Haya ndio mambo ya shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar.
Usifikiri godoro hilo ni keki eh? Katika mkoa wa Dar es Salaam, maulidi ya Mnazi Mmoja leo, keki ambayo ya ajabu sijapata kuiona, ina zabibu na vitu mbalimbali. Ni keki pekee iliyofika kilo 150.